A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi faddala bani adama bil ilmi wal amali ala jami'il alim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidil arab wal ajam wa ala alihi wa ashabihi yanabi'il ulumi wal hikami. Amma ba'du. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wabarik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Qala Allahu ta'ala fi muhkami kitabil aziz, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna minal mumtarin. Amma ba'du, mpenzi mtazamaji na wanahabari kwa ujumla, jambo la mwanzo namshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa rehema zake na utukufu wake ametujalia tena leo tumekutana mahala hapa, na si vinginevyo basi bali ni kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, lakini pamoja na hayo kutafuta njia ya kuwasaidia watu ambao wanahangaika hapa duniani na kutafuta solution ya hali na afya zao. Mtazamaji, leo tumekuja kukutambulisha rasmi dawa ya Mti Mkuu Plus. Tumekuja kukutambulisha rasmi leo dawa ya Mti Mkuu Plus, lakini kubwa lengo letu kubwa tusifie washirikina. Katika vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hatomsamehe mja hata akiombewa na maelfu ya watu katika dua, hawezi kusamehewa kama atakufa mshirikina. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla katika Surah Zumar kwa aya niliyotanguliza anasema, anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in asharakta la yahbatanna amaluk wala takunanna minal mumtarin. Anamwambia kwa hakika imefunuliwa kwako na kwa wale waliopita kabla yako Muhammad, ukimshirikisha Mwenyezi Mungu basi amali zako Allah anasema ataziruka patupu, tena utakuwa miongoni mwa watu wenye hasara kubwa. Mtazamaji, tunalopambana nalo sisi ni tusife washirikina. Nawe pia nakuhusia vyovyote iwavyo katika maisha yako, jitahidi utakavyojitahidi usife mshirikina. Na tumefundishwa shirki ziko za namna mbili, shirki kubwa na shirki ndogo. Imma shirkul akbar, na ama juu ya shirki kubwa, anta'taqida anna al-makhluqa yadhuru wa yanfa'u biduni idhnillahi. Shirki kubwa, ili na wewe upate kujua wewe ni mshirikina ama la, ni pale mja kiumbe atakapoamini, atakapotia itikadi kwenye nafsi yake kwamba kiumbe mwenzie anaweza kumdhuru ama kumnufaisha bila idhini ya Allah jalla jalalu. Hii ndio shirki kubwa. Ukiamini kwamba fulani anaweza kunidhuru mimi, yule mzee usimfatefate, mchawi atakudhuru wewe, tayari wewe ni mshirikina. Amini yule mzee ni mchawi, lakini hawezi kunidhuru ila Allah atake. Hapo wewe sio mshirikina. Lakini pia hata ukiamini na ukasema kwamba dawa fulani kiboko, kwa dawa ile mimi napona bila idhini ya Mwenyezi Mungu, wewe ni mshirikina. Na ndio maana hata mimi binafsi Jafar bin Abdurrahman nikieleza dawa, imani yangu kwa kuwa mimi ni mwana tauhid, napambana nife na tauhid, na muomba Allah mimi pamoja na wewe tufe na tauhid. Tunataka kila dawa nitakayekueleza, jambo la mwanzo tumweke Allah mbele. Yeye ndiyo mfanyaji kila kitu, yafalu ma yashau biqudrati wa yahkum ma yashau biizzati ya hayyu ya qayyum. Mwenyezi Mungu yeye ndio anafanya atakacho kwa uwezo wake na anahukumu atakalo kwa utukufu wake. Yeye ndio mudabbirul khalaiqi ajma'in, ya hayyu ya qayyum, maana yake ndio muongoza, msimamia kila kilichomo ardhini na mbinguni.
Kwa hivyo na wewe pia leo nimekuja kukutambulisha dawa ya Mti Mkuu Plus. Lengo langu tuendelee kutumia njia za halali bila shirki kutafuta solution juu ya maradhi yanayotusumbua ambayo hayaonekani kwenye vipimo vya kawaida. Ushirikina ni kitu hatari, nimeshasema na nimekupa aya ya Qur'an ili amali zako, swala zako, saumu zako, hija zako, nini, kila cha kwako mpaka sadaka na vinginevyo vihesabiwe siku ya Kiyama. Hakikisha unakufa hali ya kuwa si mshirikina. Shirki ndugu zangu, natahadharisha shirki, usife mshirikina. Umefaulu. Dua za ndugu zako na fatha zao zitakusaidia. Kwa sababu aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema kwamba inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha'u wa man yushraka billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Mwenyezi Mungu hasamehi dhambi ya kushirikishwa. Yu tayari Allah kusamehe dhambi isiyokuwa hiyo kwa amtakaye. Kwa hivyo basi unaweza ukafa na dhambi nyingine. Mungu akikutaka kukusamehe kwa dua tu za ndugu zako, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd, al-Fatiha, Allahumma ighfir lahu warhamhu fulani, Allahumma ighfir laha warhamha fulani. Mungu akitaka unasameheka. Lakini shirki, hata watu dunia nzima wafanye dua zao zote, Mungu katoa ahadi, mtu akifa nayo hajaleta tauba hasameheki. Hiyo ndiyo tahadhari nimeleta kwenu, na ndiyo maana miti iliyofichwa mimi Jafar bin Abdurrahman tumekuja kuwapambanulia, kuwaletea, ili mradi kila mtu sasa asione kwamba uchawi hautibiki, kila mtu asione kwamba mikosi yake haina utatuzi, la, kila mtu aone kwamba uzazi uliofungwa haufunguki, sio kweli. Kila mtu aone kwamba kila kilichomfunga funga kwamba hakiwezi kufungika, la, hata ikiwa umefungwa, wachawi wakachukua vifungo vyako wakatungika mtini, umefungwa. Wachawi wakachimbia ardhini makaburini, umefungwa. Wachawi wakatia na jiwe baharini, ziwani, mtoni, kisimani, umefungwa, ukapeperushwa hewani. Wallahi biidhnillahi taala, kwa miti niliyokuleteni hii ndiyo mara ya kwanza duniani, hasa Tanzania au Afrika, mtu niliyokuja kutoa siri ya mti mkuu ni Jafar bin Abdurrahman. Najua kila mtu mtafuta hela, wachomia tumbo, na wao wanatangaza miti mikuu yao, lakini bado itabaki mti mkuu siri yangu binafsi, na nitaendelea kuinadi, na wallahi mpaka sasa watu wengi wamepata mafanikio kupitia mti mkuu. Sasa leo nimeamua kuja kuwaletea hii Mti Mkuu Plus, na sasa yenyewe Mti Mkuu Plus itakuwa ina boksi maalum. Mti Mkuu Plus itakuwa na boksi maalum. Boksi hili lengo letu sisi kutofautisha miti mikuu feki. Lakini pia mti mkuu sasa hivi una alama za kiserikali. Bihaulillahi taala mtakwenda kuona insha Allah. Mti mkuu sasa hivi unakwenda kuwa na alama za kiserikali. Mtu yoyote atakayebuni na kughush atapambana na mikono ya wenyewe, kwa sababu sasa hivi janja zimekuwa mingi. Tunataka tuondoshe watu kwenye fikra za uongo, sasa tuwalete katika fikra sahihi, fikra za ukweli, fikra za kumwogopa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Mti Mkuu Plus ni nini? Baada ya kuwatangazia watu mti mkuu, nikaendelea kufanya utafiti na Mwenyezi Mungu amejalia sasa nikafika mahala fulani katika mikoa hii ya Tanzania, baada ya mtu mmoja kutibika na mti mkuu. Sasa nikaitwa mahala, wallahi Mwenyezi Mungu ukifanya uzuri, ukifanya ukweli, kuna kitu Mungu pia anakupa kama zawadi. Sasa nikapata hii siri ambayo nilikuwa nayo insha Allah, siri ya mti mkuu, nikaongeza kitu katika mti mkuu, miti mitatu ambayo sasa nakwenda kukueleza faida ya Mti Mkuu Plus, zile kazi zote ambazo mti mkuu ulikuwa unafanya, sasa hii inakwenda kuweka ziada juu yake ya kinga ya mwili. Sikiliza kwa makini. Mwenyezi Mungu miti hii hajaiumba bure. Miti hii ameiumba kwa sababu yetu itusaidie. Ameiumba miti hii Mwenyezi Mungu iwe sababu ya sisi tusimkufuru. Na ndio maana nimesema cha msingi tu wewe muamini Mungu.
Ukiamini Panado inaweza kuutibu kichwa bila idhini ya Mungu, wewe ni mshirikina. Hivyo yani. Ukiamini kwamba Metakelfin nikimeza mimi napona malaria. Sema insha Allah, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu napona malaria nikimeza dawa hii, basi wewe si mshirikina. Kila kitu kwanza Allah. Sasa Mti Mkuu Plus utakuja na kopo na box kama hivi. Sasa hivi ukija ukiona unauziwa Mti Mkuu wenyewe wenyewe tu. Lakini pia nimefanya hivyo kwa sababu pia kuondosha magharama ya watu, kwa sababu hatutaki janja janja. Nilikuwa nina uwezo wa kuandaa dawa mbili, Mti Mkuu, na nikawaambia kuna dawa nyingine kwa ajili ya kurejesha ubaya na kukinga mwili. Si lengo nipate hela? Ndugu zangu watazamaji, wewe kuna kitu ukifanikiwa, nami kuna kitu napata kwa Mola wangu mlezi, sikosi abadan. Inna Allaha la udhi'u ajra almuhsinin. Mungu amesema katika surati Al-Imran, Mwenyezi Mungu hawanyimi, hatoacha kuwalipa ujira wao waliotenda mazuri, watu wema. Udhi'u ajra almuhsinin, Mungu hanyimi, hazuii. Ndio. Kwa hivyo badala ya kununua dawa mbili, ukanunua Mti Mkuu, ukanunua na dawa ya kurejesha ubaya, utakuwa umefanya vitu viwili, magharama yatakuwa makubwa. Sasa ilikuwa mwanzo nikitengeneza dawa ya kurejesha ubaya kwa mtu mmoja, wawili, watatu, gharama inakuwa kubwa sana. Sasa nikaamua kwa nini tusifanye hivi? Tukafanya hivyo kama miezi minne mitatu iliyopita, tumeona majibu yanapatikana hata ukimix dawa hii ikawa dawa moja. Kwa hivyo sasa hivi watu watakuja kuchukua Mti Mkuu Plus, ambayo ni Mti Mkuu pamoja na miti mitatu ambayo kazi yake ni kurejesha ubaya. Sasa tunataka ifikie mahala sisi na maadui zetu, wanga na wachawi, tuheshimiane. Ndiyo, lazima uheshimiwe sasa. Haina haja mtoto mdogo kajifunza uchawi juzi anakupiga Bakari Almasi. Hapana, aibu. Katu kadogo tu. Eti bwana Matotola kalogwa na mtoto mdogo dogo hivi, inna lillahi. Kamejifunza juzi tu uchawi, leo anamloga mwamba mpiga kamera haoni macho. Subhanal malikil quddus. Hii ni aibu, haiwezekani. Ifikie mahala sasa kupitia miti ya Allah tuheshimiane. Kuna vitu wachawi wenyewe wanatumia katika miti ambapo yeye mchawi akishajifunza uchawi, mchawi mwenzie hawezi kumroga. Hii ni siri, na mimi nimeweka password katika hiyo miti mitatu. Manake wamezidi watu kwenye mitandao. Hiyo miti mitatu ni miti gani bwana? Hiyo Mti Mkuu Plus mti gani huo? Mti mkuu ni nini? Tumeweka password. Kuna vitu vina password brother, sio kila kitu wewe ununue bando tu tukufundishe. Itakuwa sio kazi. Ilmu hii watu wamehangaika, na mimi nipate riziki na wanangu. Ndio huo si ndio maisha hayo? Si nimehangaika mimi siku ile nilivyotapikiwa na ule mzee, wewe ungekubali? Si ungerusha ngumi? Lakini kumbe Mungu alinijaza subira mimi maksudi kwa mzee Mgalavasi ili nipate kitu ambacho kitanisaidia mimi na watu wangu, lakini pia kitakusaidia wewe raia ambaye hujui mambo ya kiza, hujui ushirikina, hujui uchawi, wanakuonea, wanakusumbua, wamekufungia mambo yako, wamekuharibia mpaka wanao shuleni hawaelewi, hawasikii. Sasa tumeleta Mti Mkuu Plus, tumeweka dawa ambayo miti mitatu ambayo tumeweka password yake inaitwa kibindu kigodi. Siri kibindu kigodi tumeweka, hii ni password yangu. Ukitafsiri hayo maneno utajua ni miti gani. Kibindu kigodi ndio pia password ya miti mitatu ambayo tumeweka katika Mti Mkuu. Sasa basi, nataka dawa hii Mti Mkuu Plus ikawe faida kwa watu wazima mpaka watoto. Leo sasa kwa idhini ya Mungu na wewe usirogeke, labda atake Mungu. Kwa siri ya miti hii Mungu alivyojalia, ukiitia katika mwili hakuna anayeweza kukupiga, na mtu akipiga ni kama vile mkidundo umepiga ukutani kimerejea kilikotoka. Ndiyo, lazima kila mtu awe chuma kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Miti hii wachawi wanakunywa sana, wanatumia sana, na ndio maana wenyewe kwa wenyewe pia hawarogani, sio kwamba wanapendana, wana vitu tayari viko kwenye damu. Lakini pamoja na hayo, Mti Mkuu Plus tunataka iwe kinga katika damu ya kila mtu, ikiwa kuanzia watoto.
Ili michezo ya kupandisha pandisha mashetani katika familia nayo ife. Sheitani yajri fi majari damu wa lahm, sheitani huwa anapita kwenye mishipa ya damu na nyama zetu. Mwenyezi Mungu wa ajabu, wallahi anatupenda, anatutaka sisi tuishi kwa amani, na sisi ndio makhalifa kwenye ardhi hii, ndio watawala, sio majini. Haiwezekani majini wa juu yetu. Akijisikia tu aingie kwenye mwili wa binti yako, akijisikia tu kampanda mkeo, anamvua nguo, anambimbilisha mbele za watu uchi. Dhibiti hali hii kwa idhini yake Mwenyezi Mungu, na kwa kuwa miti yenyewe hii kabla kuifanya dawa tunaikabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Tunafanya Qur'ani sana, tunafanya Qur'ani sana, tunafanya visomo vya adauna sana kwa ajili ya kutafuta kinga. Adauna pia ni katika ruqya mahiri, ruqya nzuri kweli kweli katika ruqya hapa ulimwenguni, watu wengi hawaijui. Adauna ni ruqya ya Imam Mwamba wa Miambani, Imam Ghazali. Subhana al-Malik al-Quddus. Hata wewe nakushauri leo mtazamaji, na vitu hivi na tunavifunawaambia watu, hata wewe nakushauri ukijaliwa katika dua zako zote soma adauna, adauna. Subhana al-Malik al-Quddus. Ruqya ya Mwamba Imam Ghazali. Ruqya hii huwa tunaisoma sana katika maandalizi ya dawa zitakapokuwa tayari. Lengo letu ikiingia hii katika mwili iwe na nguvu, imeshikwa na Qur'ani. La ilaha illa Allah. Sasa basi, michezo ya watu kuruka sarakasi kwa mashetani ife katika majumba. Michezo ya watu kupandisha kwenye visomo, mtu mwingine kwenye shughuli tu kidogo kapandisha, anavuruga shughuli ya watu, ife. Mtengeneze mwanao kwa Mti Mkuu Plus, mtie mti huu anywe kwa utaratibu ambao tumeupanga. Na uzuri jamaa zangu wa Marekani, Canada, Australia, nchi za nje zote mpaka Ujerumani, mmekuwa mahiri kutufuatilia mashallah. Dawa hii tumeweka maelekezo mpaka kwa watu wasiojua Kiswahili, tumeelekeza kwa Kiingereza pia, ili mradi na wao wapate urahisi, hata wasiojua Kiswahili wapate kuitumia dawa hii. Dawa hii kikazi yake kubwa ni kutibu uchawi, kuondosha mikosi, mabalaa, hasadi katika miili ya watu. Watu walioharibikiwa, waliofungwa, wakafungika, hawafanyi mambo yakawa. Lakini pamoja na hayo tumeongeza kitu kwa sababu ya kurejesha ubaya ulikotoka. Mtu akipiga na yeye ateseke. Wachawi na wao waonje ladha ya maisha magumu, waonje ladha ya kuumwa miguu, viuno, mgongo, waonje ladha ya kupima mahospitalini na wasionekane wanaumwa nini, wateseke na wao. Hii ni kudum kada. Ni ukipigwa namna inarejea ilikotoka, ni kwa idhini ya Allah. Utaratibu wake nitakuja kuelekeza hata kwa simu. Mtu akishakuwa tayari kupokea Mti Mkuu Plus, ina mfumo wake dawa hii. Tofauti yake tu ile ya mwanzo, Mti Mkuu inaogwa na maziwa, hii haiogwi na maziwa, inaogwa kawaida tu, na tumeelekeza hapa namna ya kutumia. Siku ya kwanza, dozi ya mwanzo unaoga kwanza siku 4, unakunywa siku 3. Kutwa mara 2, kijiko kidogo cha chai. Dozi ya pili unaoga siku 3, unakunywa siku 4, unageuza geuza hivi vile vile, kijiko kidogo cha chai kutwa mara 2. Ziada tutakuja kukuletea, lakini tumeleta Mti Mkuu Plus kwa sababu ya kudhibiti sasa mazingira na sisi tupate kuheshimika. Ndugu yangu mtazamaji, umeshasumbuliwa sana. Nyumba yenu kila mtu anachezewa, nyumba yenu hakuna amani, michezo imezidi kuwa mingi, wanga wametawala mazingira yenu, biashara zenu, shughuli zenu. Basi ifikie mahala na sisi vile vile tupate kujikinga kisheria katika miti ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na kupata ulinzi uliokuwa kamili. Mti Mkuu Plus ni dawa ya kutibu na kurejesha ubaya ulikotoka na kukinga damu zetu juu ya mashaitani na uchawi usiingie. Sasa tuandae dawa hii mpaka watoto wadogo watumie. Watoto wadogo wakitumia dawa hii, lengo letu ni kwamba wasije kudhurika na wao kwa kupandisha mashaitani. Lakini pamoja na hayo, kuna gome la Mti Mkuu. Hii ni ya kibabe zaidi. Sasa gome la Mti Mkuu nataka kila anayenisikiliza awe nalo. Leo siko nalo hapa, lakini gome la Mti Mkuu ni muhimu sana. Mti huu ndugu zangu, ukiambiwa gome hili ni sahihi, ni lenyewe, ni kweli, linauzwa milioni unayonunua, linauzwa 800,000 unayonunua, linauzwa laki unayonunua. Gome la Mti Mkuu. Mti huu Mungu ameweka siri yake, na huu ni uwezo wa Allah kuonyesha ukuu wake Allah, kwamba kuna uwezekano wanga wanaotumia miti kwa miti hiyo hiyo wakadhibitiwa. Ndiyo gome la Mti Mkuu, mtu akiliweka ndani akamkabidhi Mwenyezi Mungu Allah na kuomba kupitia mti huu wenye siri, tukinge nyumba hii juu ya maadui zetu, haingii mchawi kamwe, Katika nyumba yako. Gome la mti mkuu ndiyo ni ya kibabe zaidi, tayari watu wamenufaika juu ya hilo. Kwa hiyo lakini la mwisho naomba leo baada ya kuambia hivyo niwaambie pia Rahma, ile mafuta ya mti mkuu pia sasa hivi yatakuwa kwenye box sampuli namna hii. Tunataka tudhibiti baadhi ya mazingira, ujanja ujanja umekuwa mwingi na usanii. Na ndio maana siku zote nasisitiza dawa hizi, madamu nimekunadia mimi, njoo uchukue niliko. Acha kubabia babia eti unakwenda madukani kuulizia. Dhulma zimekuwa nyingi, janja janja zimekuwa nyingi. Chukua, njoo kwetu msikiti wa Mtoro Kariakoo, uliza duka la Saim Gwao, hapo ndipo tulipo. Rahma pia dawa ya kuchua kwa sababu ya kuiongeza thamani na vile vile kwa ajili ya wasiojua pia Kiswahili wapate kutumia dawa hii. Mafuta ya mti mkuu, mtu akiyapaka mwilini, tafsiri yake kwanza amejikinga, lakini pia amezuia vilivyotoka kujitibu visirejee. Lakini pia mafuta ya mti mkuu yanasaidia sana kwa watu waliopigwa stroke. Yako mazito na mepesi. Mtu aliyeparalizi hata miaka 8, naomba niletee. Kama sio kuja kwangu, njoo uchukue mafuta ya mti mkuu mazito na mepesi, na dawa ni Haitham Shifau kopo 3. Hii ni dozi kamili. Wanasimama bwana. Leo yenyewe hii nilikuwa naongea na Saim Gwao, bwana mmoja kutoka Marekani, anasema Ustaz Jafari, mimi sikujui, sijai kukuona, lakini nimepewa namba yako na dada fulani ambaye mzee wake alikaa chini miaka 5 kaparalyze, alituma dawa kutoka kwako. Mzee wake kapona, kasimama, sasa hivi anafanya shughuli zake. Ana athari ndogo ndogo tu, lakini tayari mzima, mtu ambaye hatukutegemea kama atasimama. Kwa hivyo naomba nami nina jambo langu, naamini utanisaidia. Nikamwambia kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mafuta pia sasa hivi yatakuja na boksi namna hii, hayatakuwa waziwazi, kuepusha dhulma na udanganyifu. Utayapata mafuta haya kwetu wenyewe, mafuta ya mti mkuu. Mashaallah, kheri kubwa itapatikana. Lakini lingine la mwisho, dawa yetu ile ya Nauthar miti 7, nataka nikueleze leo dakika 5 hivi au dakika 6 ili upate kujua. Dawa hii sasa hivi pia imekuwa mahiri sana, lakini kazi yake ni tofauti na mti mkuu, kwa kuwa mti mkuu ndani hakuna. Dawa hii ya miti 7 ni katika miti ambayo mingine ipo kwenye Qur'ani, mingine kaieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dawa hii ni ya kuoga tu pamoja na kuchoma ndani na kuchoma kwa nia. Dawa hii ya Nauthar kazi yake kubwa, kuna watu hawavutii katika jamii ya watu. Kuna watu wakisema hawasikiliziki, wamechafuliwa ndimi zao na wanga kwa kulishwa vitu wakati wa kulala. Baraka zao zimetoweka, wakishika kitu kinapita, hata umpe milioni hana baraka mtu huyu. Dawa hii miti 7 hii ndani yake kuna miti mpaka ya mambo ya mahaba. Niliwahi kuelekeza. Maisha yamevurugika, mumeo humwelewi, mke wako haeleweki, kaingiwa na ibilisi, hasikii, hasemezeki, au bosi wako hakusikilizi, ufanyacho akiwi. Tumesema dawa hii ya miti 7 kazi yake kurejesha upendo na nuru ya wajihi wa mtu aliozaliwa nao. Dawa hii matumizi yake ni kuchoma na kuoga. Unaoga kwa maelekezo uliyoweka hapa, pamoja na hapo unakuwa unachoma na udi wenye kunukia vizuri. Mfano, baba fulani, mumeo nyumbani, baba Rahma, baba Khadija, au sio? Hapo nyumbani haeleweki, au mama Khadija amekuwa macho juu siku hizi hasikii. Kuna aya ya Qur'ani tu nitakuelekeza. Kama we ni Mkristo hujui aya ya Qur'ani, hii dawa yenyewe tumeshaisomea, kafanye. Unachoma dawa hii kwenye moto na udi wenye kunukia vizuri. Wakati unachoma mwambie Allah, Mwenyezi Mungu nakuomba kwa rehema zako, nachoma dawa hii, lakini mke wangu siku hizi anisikilizi, bi fulani hanielewi, kama ana shetani, amepata hasadi, ameharibiwa, amechafuliwa, au kaingia tamaa huko mtaani. Mungu naomba roho yake ni miliki yako, mtengenezee mke wangu, mtengenezee mume wangu apate kutulia, anisikilize ninavyomwambia, aelewe watoto wake. Kuna watu sasa wamekata kamba nyumbani, mahusiano yamekufa. Choma dawa hii kwa nia. Ukitia nia vizuri, unachoma siku 3 tu. Na kama karogo unachukua mti mkuu plus unapikia kwenye chakula kwa nia vile vile bila yeye kujua, anafunguka. Kuna wanawake leo hii wakiingia kwenye ndoa wanachafua ndoa za zamani. Au kuna wanawake sasa hivi mume wake akewa mke wa pili anatafuta mbinu za kumharibia kwenye ushirikina. Hii ni solution ya kutengeneza ndoa za watu, na alhamdulillah ndoa nyingi zimerudi katika njia yake. Tunatoa dawa sahihi, hakuna janja janja, hakuna longolongo. Lengo letu ni la ilaha illa Allah. Kwa hivyo miti 7 ukifanya hivyo, Au bosi wako. Kuna watu siku hizi viti vinagombeana huko makazini, kila mtu anataka nafasi uliopo wewe awepo yeye. Tuko zama za hasadi. Choma dawa hii, kuwa na mti mkuu plus ukipigwa virudi, au vile vile bosi kachafuliwa yeye huko akuchukie bila sababu, nenda kachome la miti saba. Choma miti saba kwa udi wenye kunukia, lakini mtaje jina. Hakikisha jina la bosi wako unalijua, sio lazima la mama. Huo ni ujanja ujanja wa washirikina. Maana kuna mtu akitaka kufanya dua tu, nitajie jina lake na jina la mama yake. Mama yake ni ya nini hayo? Mungu anatujua. Nikisema Abubakari, Mungu ananisumbua. Mungu anamjua Abubakari nani? Mungu anamjua. Unafikiri Mungu mwehu kama wewe chizi? Mwenyezi Mungu hayuko hivyo. Mungu anatujua sote brother. Ha? Eti mpaka mganga akwambia jina la mamako. Huo ndio, hizo ndio mbinu za kishirikina hizo. Jina la mamako la nini? Wenyewe kwambia mama ni hakika, baba huenda mama kachaka. Hakuna. Mungu nikikutaja hivi jina moja fulani bini fulani, au mimi Mwenyezi Mungu naomba dawa hii, nataka bwana Matotola ya Rabbi. Akiamka asubuhi anyanyue simu anipigie na kadha kadha mimi. Mungu anamjua Matotola nani uliyemkusudia na dhamira yako. Mungu anajua kwenye moyo. Na ndio maana hata wale watu ambao wanasema eti ukienda kuswali uswali kimya kimya hivi. Yani alhamdu usome kimya kimya hivi. Kweli Mungu anasikia, lakini mtume kasema utamke. Inshallah. Kwa hivyo mpaka kwenye moyo Mwenyezi Mungu anayajua. Sasa fanya hivyo juu ya miti saba. Kwa kweli Mwenyezi Mungu dukani kwako choma na udi wenye kunukia vizuri, utaona namna gani vitu malaika wema wanahamia mahala hapo na vitu vibaya vinakimbia. Utaona duka lako watu wanaanza kujaa na kuligombania. Watu watasema mchawi si mchawi, umetumia miti ya halali bila shirki bila kufuru. Lengo tutoke kwenye mikono ya washirikina turudi katika haki. Kwa hivyo miti saba iko na insha Allah maelekezo tunatoa, namba za simu ziko hapo mbele yako, nadhani unaziona mwenyewe, zifanyie kazi. Tumia miti saba na mti mkuu plus. Sasa ni rasmi wiki hii hivi sasa ninavyokuambia tayari uko madukani, na inshallah tumeanza nao toka wiki iliyopita kabla tujaueleza leo, na alhamdulillah watu wameanza kuona yale ambayo tunayazungumza. Ndugu zangu, tunayasema haya, Mungu ni shahidi kutoka katika mioyo yetu. Hatutafuti chochote kutoka kwenu, ila tunataka usaidizi. Nyinyi mpate kupata afwa, nasi pia tutasaidia saidika katika mipango mingine ya ambayo Mwenyezi Mungu ametukadiria. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio ambayo nimekuletea leo, mti mkuu plus. Sasa utakuwa tayari hapa msikiti wa Mtoro Kariakoo. Uliza duka la Saim Gwao. Ukifika hapa inshallah mimi mwenyewe nitakuwepo, vijana wangu wapo. Ukifika dukani sipopiga simu. Mtoro kwenye sasa hivi wauza dawa. Sasa usije ukapata ukatiwa janja janja bure. Piga simu tukuelekee. Simu yangu haipokelewi, tuma message. Sometimes nakuwa kwenye madua. Tuvumiliane ndugu zangu, msiwe wakali kwenye mitandao. Sometimes unaweza kupiga simu haipokelewi, vumilia. Tuna mambo ya dua na hivi vitu vingi vinafanyika inshallah kwa ajili ya kutafuta utatuzi katika afya za watu. Mpenzi mtazamaji, inshallah mimi ni Jafari bin Abdurrahmani. Kwa leo nilikuwa nimekuletea mti mkuu plus na kazi zake, na mambo mengi mazuri yataendelea kujiri kupitia kwetu, na inshallah Mungu akikurehemu usiogope kutupigia simu na ufike katika ofisi zetu za msikiti wa Mtoro Kariakoo, na ukifika hapo tutazungumza. Wale wenye mazungumzo ya siri pia nafasi ipo, tutazungumza inshallah. Wale ambao wanataka tufike makwao pia njoo tutazungumza. Lakini inshallah Mungu akitujalia hivi karibuni, kabla ya kuingia Ramadhani tutakuwa katika safari yangu ya kwenda Mombasa, na nitaitangaza pia kupitia chaneli hizi hizi ambazo unaziangalia kwamba tunakuja lini na tarehe ngapi. Kwa uwezo Allah tutatangaza Mombasa na Zanzibar, watu wanatuhitaji sana. Safari imewiva inshallah, wiki hii kama si wiki ijayo tutakuwa huko kabla ya Ramadhani.